Huko Zanzibar, watendaji wa serikali na wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano kwa wadadisi na wasimamizi watakaokuwa wanakusanya tafiti za utafiti wa awamu ya pili ya kutathmini matokeo ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya masikini. Wito huo umetolewa mjini Unguja na naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Mihayo Juma N'hunga, wakati akifunga mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa mpango huo wa mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF. Rukia Mputila ana taarifa zaidi.
Mafunzo ya siku 15 yaliyokutanisha wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa awamu ya pili wa kutathmini matokeo ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya masikini kutoka Pemba na Unguja wanajengewa uwezo ili kumudu kukusanya taarifa za utafiti kwa ubora unaotakiwa. Mihayo Juma N'hunga ni naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, akawasisitiza wadadisi hao kuhakikisha wanakusanya taarifa sahihi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Matokeo ya tathmini ya awali yanaonyesha kwamba kaya zilizo katika mpango ni maskini zaidi kuliko kaya ambazo hazijachaguliwa kwenye mpango, kwa viashiria vingi vikiwemo vya umaskini vya elimu na afya. Hatua zinazoendelea kuchukuliwa na TASAF za kuziwezesha kaya hizi ni kuweza kujikwamua na hali ya umaskini. Mafanikio yake yanaweza kuonekana katika utafiti wa awamu ya pili unaotarajiwa kuanza mara tu baada ya kumalizika kwa
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mayasa Mahfoudh Mwinyi, na mkurugenzi mtendaji wa TASAF wakazungumzia utafiti huo.
Jumla ya kaya 2040 katika shehia 90 za Unguja na Pemba zilichaguliwa kufanyiwa utafiti huu. Katika kila shehia moja kulikuwa na eneo moja ambalo limechaguliwa kufanyiwa utafiti huu, lakini kaya zote ambazo zilihusika katika ule utafiti wa awamu ya kwanza zitahojiwa popote zilipo Tanzania.
Tathmini hii inaangalia ufanisi wa zoezi la kutambua kaya maskini, targeting performance, ili kuona kama njia zilizotumika kwa kuhusisha jamii yenyewe kutambua kaya maskini zinafanya kazi vizuri kuliko njia zinazotumika katika nchi nyingine.
Baadhi ya wadadisi na wasimamizi wameelezea namna watakavyoyafanyia kazi mafunzo waliopatiwa.
Tumehamasishwa kwamba huko tunakoenda ile mambo ya kupika pika data kwamba hayafai sasa hivi. Kwa hiyo tumepata ari pia kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa usahihi kabisa.
Ni athari gani ambayo wameipata katika mpango huu wa kunusuru kaya maskini? Je, wamenufaika vipi au kuna changamoto gani ambazo wamezikumba?
Tangu mpango wa kunusuru kaya masikini uanze Zanzibar, wanufaika wamefanikiwa kupunguza makali ya umaskini. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.